Niambie.
Ah, poa vipi?
Fresh.
Ah, nimekaa kinoma ni hapa kila mtu akipita ananichora kweli mshikaji wangu.
Samani.
Eh?
Samani bwana. Nimetoka kuoga, tunajua tena wanawake.
Ah, kweli.
Mambo kuvaa.
Na usio. Umependeza.
Asante.
Vipi ulikuwa na mzee nini?
Katoka.
Maana nimekuja kiwiziwizi kweli yani.
Eti hayupo.
Eh?
Katoka hayupo.
Ah, sasa mimi sio mkaaji sana. Nimekuja hapa na vipengele vyangu mama mtu.
Tony. Mbona una haraka hivyo? Hmm? Lakini mimi nikoshaga ujue. Mimi nazielewaga sana hizi tatu Tony.
Asante. Tunafanyaje mama mtu? Sielewi ujue mpaka nimefika hapa.
Usijali. Sikuhusu pesa.
Yeah.
Ah. Usijali wangu.
Au si?
Mimi na wewe?
Ah, kama upe.
Aya.
Unachecha.
Unajua nakupendaga.
Eh. Unanichanganya kinoma.
Usijali. Nitajie namba zako nikutumie.
Tumia kutolea na mimi nikitoa najua mzigo unatoka wote.
Nakutumia na kutolea, usijali.
Unachecha. Namba yangu 06 76 20 71 15. Jina Fatuma Hassan.
Mbona nitisha?
Amna.
Fatuma Hassan?
Eh. Ndio jina.
Hebu niambie, umesajiliwa na nani?
Ah, nimetumia kitambulisho cha dada nyumbani.
Basi ungefunguka moja kwa moja ukaniambia dadangu kanisajilia, mimi sina kitambulisho. Da, umenitisha. Nimeogopa. Ila usijali.
Imefika.
Imefika.
Shukrani.
Usijali.
Asante.
Mimi na wewe. Sema shida nyingine. Wewe ndio swaiba wangu.
Au sio?
Hamna mwingine.
Haina noma.
Karibu.
Basi poa, mimi acha niwahi bwana. Nimeona hapo umenitumia 28,000.
Inatosha itosha.
Ah, imetosha. Shukrani.
Usijali wangu.
Haina noma. Ah, mtu mzuri wewe.
Haya.
Wewe nauma. Nitafanyaje? Poa, haina noma.
Usijali wewe wangu tu.
Haya, poa.
Karibu.
Haya, asante, bye.
Nakupendaga sana.
Ehe, Monica. Sharon tayari kashaenda kwenye biashara zake.
Unachezea mimi tena. Muda mrefu sasa hivi upo mtaani kwa anatafuta hela.
Wacha bwana.
Nakuaminia. Lakini sasa angalia kaka asije akajua. Akija akijua shingo hatuna.
Ah, ajui bwana.
Nakujua mnoko mnoko sana wewe.
Ah ah, hamna hawezi jua.
Kitu.
Anaambia.
Kaka la kaka.
Oyo. Mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Vipi?
Safi.
Naona umepoa.
Vipi, mbona umechoka hivi?
Lazima nichoke, si unajua majukumu yetu tena sisi. Ah, Sharon yuko wapi?
Kaenda tusheni.
Ameenda tusheni. Ah, hivi hela yake ya moko alikuwa anadaiwa bei gani?
25,000.
25,000. Okay, sasa na jambo moja. Shika simu. Umo kuna shilingi 28,000. Sawa, kwenye 28,000 utatoa 25,000. Utamlipia hela ya moko. Lakini pia unakumbuka jana usiku nilikuachia 18,000. Kwa ile 18 ile kwenye masuala yake labda nauli nini, kutoka kufanya mambo yake ya shuleni, uta clear hapo, sawa?
Sawa Sawa kaka.
Na kutegemea. Namba ya siri 10 15.
10 15.
Sasa hivi nakusubiri niko ghetto.
Haya, sawa.
10 15.
Sawa.
Ila naomba asome mtoto.
Sawa kaka, nitaifanyia kazi.
Au sio? Inapigwa sheria.
Haipingwi sheria.
Ula ula. Haina noma.
Haya.
Habari.
Haya, mimi utanikuta. Poa poa.
Kaka wewe.
Vipi?
Safi.
Mbona meza naona kuna miti na unachimba?
Ni kuhusu ile jambo langu la biashara. Nataka kuanza kesho.
Naona sasa dadangu unapoelekea sio kuzuri.
Hivi unataka kuniambia kiasi gani cha pesa ambacho nakiacha hapa nyumbani kinakufanya mpaka ufanye biashara?
Zile zile pesa ulizokuwa unatuachia tulikuwa tunabana 100 100.
Kwa unataka kuniona mimi ni mtoto mdogo sana? Hivi mia yangu mimi kufanya wewe mpaka uanze kufanya biashara? Ni biashara gani ambayo unaifanya? Eh?
Kaka, acha wasiwasi na sisi bwana.
Client, naona sasa hivi unanipanda kichwani. Kwa sababu mimi natambua wazi wewe ni msichana. Na kama mimi nashindwa kukupa wewe pesa kukidhi mahitaji yako ya kufungua biashara yako, hakuna mtu yote anaweza kukupa pesa zaidi ya mwanaume wa nje. Nyinyi mnachokitaka haswa ni kitu gani? Nini ambacho nyinyi mnakitaka kutoka kwangu? Kama kula mimi sinaenda kutafuta, mnakula. Lakini mimi nimeshajua nyinyi lengo lenu mimi ni kunidhalilisha. Lakini kaa utambue, hii nyumba sio ya kwenu, ni nyumba ya kwetu. Hayo mamlaka ambayo nyinyi mnajipa kama watoto wa kike humu ndani, mnachukulia kama hii nyumba ni ya kwenu, kwangu sitaki kuyasikia wala kuyaona. Kaa mbali kabisa ni. Kaa mbali na hii nyumba. Huo upumbavu ambao unataka kuufanya, na najua kabisa wazi hiyo pesa utakuwa umepata kwa mwanaume. Nisikize kwa makini. Sitaki kuletewa mimba zisizokuwa na baba. Sitaki kuletewa mimba zisizokuwa na baba. Inakuwa vipi mimi nazungumza alafu umekaa chini? Nisikize kwa makini sana. Iko hivi. Hii nyumba mimi ndo mkubwa. Kuamua kufanya biashara sio vibaya, ila angalia ni nani anayekupa pesa. Nimekuja kama nilivyokuja. Ndio mwanangu, nimekuja hapa mimi nina shida. Alafu na mimi kabisa wewe ndio mwanangu wa faida, mwanangu wa damu, wewe ndio unaweza kutatua shida yangu.
Nini tena?
Sharon, kama unavyomjua mambo yake ya shuleni huko, ile 25,000.
Nimeclear kila kitu yani mmoja nilivyokipata tu kile kisenti yes nimerudi zangu maskani nikaonekana kweli baba akarudi.
Unaona?
Lakini lile baada ya kuisha kuna jambo ambalo mimi sijalimaliza shuleni. Yaani hilo ndo linaniumiza sana kichwa mwanangu, silali. Sifanyi jambo lolote afu pale nyumbani nawakimbia nile asubuhi mimi sipo nikirudi yes unajua. Kwa nikasema nije kwa mwanangu. Wewe ndo mwanangu sana, wewe ndo mwanangu wa faida. Si unajua huwezi kuniacha mwanao niteseke. Alafu anasemaga mkono mtupu wa ulabu.
Ni kweli. Niambie.
Bwana, mimi niko na shida ya 250,000 mshikaji wangu. Niweze kumlipia ada mtoto.
Hizi shida unazitaka wewe tu. Kwani hutaki kunielewa Tony? Hmm? Hivi hujajua tu ninachokihitaji kwako? Nifanye nini ili ujue? Vyote navifanya lakini hutaki kunielewa. Kwa nini?
Unajua mimi nakuheshimu afu nakuchukulia kama mshikaji wako.
Hivi vyote ninavyovifanya uelewe? Hmm? Niridhishe basi. Mtu mwingine hutaki kunielewa. Hmm? Kwani nina ubaya gani? Kila ninavyofanya hutaki kunielewa. Hivi mpaka dakika hii uelewe namaanisha nini? Hmm? Hizi shida ndogo ndogo zitaisha. Kwani uteseke? Eh? Kijana mzuri kama wewe. Eh?
Si hatutaki kuishi kinyonge. Tushashije kinyonge mwanangu afu hapa mtaani kwetu. Wewe tula. Wewe tula. Mimi nataka nikupange sasa misondo, au sio bwana?
Ndio.
Hapo mimi najua kabisa matatizo yako yote yataisha.
Yeah.
Unajua zile. Tufanye mpango mwanangu, au sio bwana? Tupige mshindo wetu huu mmoja tu wa kibabe ile paps, unajua?
John. Vipi? Jamani. Sasa kijana.
Vipi jamaa yupo?
Mtu mzito.
Sija kumwona mwanamke mzuri kama wewe. Sure. Alafu katuko chumbani. Wakati unatoa pesa kwenye kabila. Niliposikia unatoa pesa yako.
Kweli?
Unajua ni mtamu sana. Sure. Lini mimi nakwambia. Lakini yes.
Sure.
Kwa hiyo ndio hivyo mimi nilimwambia.
Oya Tony.
Oh, niambie kaka.
Naona umetulia.
Bwana nimetulia, niko na mama la mama.
Na saizi mume wangu.
Poa vipi?
Safi. Vipi? Mbona mapema?
Nimerudi kuja kupumzika, si unajua.
Tupo hapa.
Hapo.
Haina shida.
Kwa nini hujafanya usafi?
Na mimi nilikuwa nimelala. Tu nikaingia sasa hivi. Nimekuja kumsikiliza.
Sasa kama umeshindwa kutandika chumbani mpaka wageni wanakuja, ina maana nyumba nzima hii hujafanyia usafi. Hiyo sio tabia nzuri, sio tabia nzuri.
Ni kweli. Ni kweli mume wangu, mimi nilikuwa nimelala ndio maana nikwambia hivyo. Tu nikaingia sasa hivi.
Kweli.
Tony, nakuomba mshahara.
I don't know.
Sasa wewe ndo unaaga?
Na kiongozi. Nakuja. Kwa sasa. I don't know.
Ah, poa. Haina shida. Karibu bwana.
I don't know. Tuko pamoja.
Usijali bwana.
Tuko pamoja. Limeisha.
Hivyo hivyo.